Halo, mambo vipi? Karibu kwa David Wimbi Adventures. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Leo ni siku nyingine tena, Mungu ametujalia kivingine na tunaenda kuona vitu vingine zaidi katika masaa mengine tena. Nimepanga kuweza kukufikisha kwenye sehemu moja maarufu sana kwa hapa jijini Nairobi, inaitwa The Museum of Illusions. Sijui tutaona nini, lakini nafahamu tutaweza kuenjoy kwa kile ambacho tutakiona. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Kaa nami, asante. Unaona tumeshafika, mazingira ni mazuri, yanavutia na wamenivisha hiki kinembo kimeandikwa Museum of Illusions Nairobi. Yeah, kama unavyoona mazingira ni mazuri, yanavutia. Nimepata jamaa hapa anaitwa Robert.
Sasa
Yeah, tunaenda kuenjoy. Robert, do you have something to say?
Yeah, nothing. Thank you. Greetings to everyone watching us.
Yeah.
God bless you.
Yeah, way to enjoy with us.
Lakini kwa sababu ya jinsi ilivyo kwenye duara inaonekana kufanya hivi. Unafikiri iko straight kabisa? Oh, mimi nikiangalia inaonekana kama angalau kidogo inafanya inaenda ndani kidogo. Inaenda.
So that
Imesababishwa kwa sababu ya duara, maduara.
But what you see, what do you see? What the eyes see? What does your eyes see? That's very straight. Yes. So for you to confirm, then
Sehemu hii ni nzuri sana kwa waigizaji, na kama mtu anapenda kuigiza movie kama zile za Hollywood, sehemu hii ni nzuri sana. Kwa mfano, sasa hivi katika hiki chumba viti vya gari vinaonekana vipo juu, lakini unapovishika ukaning'inia, mtu anaye edit video ataweza ku rotate, utaonekana kama vile mikono chini miguu juu. Kwa mfano kama hapa, huyu unaweza kufikiri yupo ndani ya gari ameshikilia siti na ameweka mikono juu. Kwa hivyo kama ni movie, mtu anaweza kawa anashangaa sana, inakuwaje, ni vipi? Angalia kama hapa tunaenda kuonyesha mambo. Tizama. Kama ni mtu anasema oh, jamani hatari sana, lakini ni editing tu na jinsi mazingira ambavyo wameyatengeneza. Kwa hii ndio The Museum of Illusions hapa Nairobi. Taaluma hii sijui wameitoa wapi, ila nahisi watakuwa wameiiga kutoka kwenye mashirika makubwa ambayo yanahusika na uigizaji wa movie kalikali kama vile Hollywood. Ndio, mazingira ni mazuri kama unavyoweza kujionea, na vitu vya kushangaza kwa namna yake.
Ndiyo, kama jina lenyewe lilivyo, illusion, yani hali ya mauzauza au vitu vya kubuni au vitu ambavyo vinaonekana kama vipo katika uhalisia lakini sivyo. Na waweza kujionea kwa kutazama mwenyewe kwa macho yako, kwa sababu Waswahili husema mwenye macho anatazama. Sehemu hii pia tuliyopo ni maalum sana kwa sababu waweza kujionea, unaweza kufikiri labda pengine kuna shimo refu sana au sehemu ndefu inakwenda kwenye shimo, lakini ni namna ambavyo wamedesign hiki kifaa. Kama ni kwenye movie mtu anaigiza katika maeneo haya, anaweza kuona shimo refu sana mtu anaingia.
Ya uongo ni ile
Kufikia hapa, natumai umeweza kupata picha juu ya maarifa ambayo walikuwa wakiyatumia waigizaji wa video hapo zamani. Hata sasa hivi bado mambo yanaendelea. Kuna sehemu zingine ukiziangalia kwa macho ya kawaida hauoni picha halisi, lakini katika kamera kama hivi unaona picha ya mtu. Kwa mfano kama hapa naweza nikaiona picha ya Albert Einstein.
This is Albert Einstein. Yeah.
Bwana mtaalamu wa mahesabu
Oh, closer, different.
Albert Einstein.
You just stand.
Just
Unaweza kujionea kweli, mazingira yanapendeza, rangi za kila aina. Yeah. Na ndio maana walipaita illusion.
I love that.
Kwa jinsi walivyopatengeneza hapo, unaweza kufikia labda ni shimo refu kweli. Sasa ngoja tusimame hapa alafu tuangalie juu yake kuna nini tena.
Hapo wenzio wananani wakiwa kama wanaruka. It works. You just have to be.
So when you walk, he follows you.
Yes.
When you walk, he follows you.
This one is turning face.
You can look at one and just walk as you look at him.
I don't know if it comes out in the video.
If he has refused to follow you, you can start one down.
Yes. Yeah.
Do you know the name of this game?
Yeah, have you chosen?
Wait, so it's a race?
Yeah, you're racing. Get the ball there first.
I'll be yellow.
Okay.
Well, I don't know how
Is it like the game on Windows?
No, it's not really. Get their ball in.
So you should do it with someone of the same Okay, you're yellow.
Which one do you want to be?
He's Aiden is blue.
Okay, I'll be blue. Okay. And the goal is first person to get theirs in here is the winner.
Yeah. Now you'll realise that
Oh, come on, yellow.
And I'm certain sure we are going to meet the other two because they're actually here at the corner. YouTuber.
Sehemu kama hii ambayo unaona kichwa cha mtu kipo juu, waweza kufikiria labda kilikatwa alafu kikawekwa. Hapana, mtu anapita upande wa nyuma huku, kuna kichemba kwa chini, anaingia, anatoa kichwa kwa juu. Kwa hivyo mliopo nje mnamuona kama vile amekatwa kichwa, na kwa sababu ya hicho kioo, basi mtu anaweza kufikiria kwamba ni kweli kichwa kimekatwa kikawekwa kwenye sahani na kinaongea. Kwa hivyo ni mazingaombwe ya wakati mwingine tulikuwa tukifanyiwa tukiwa wadogo au tumekuwa tukiyaona kwenye movie za watu zikifanyika, lakini huu ndio uhalisia. Ndiyo, The Museum of Illusions ni pazuri kweli na panapendeza. Sehemu zake ni za kawaida, lakini zinastaajabisha. Siku ukipanga au ukifika Nairobi, usisahau kuja eneo hili ambalo lina maajabu ya kustaajabisha kweli. The Museum of Illusions.
It's taking a video.
What does it do to the image?
It creates an illusion of one small person and one big person. Like this.
Exchange. Exchange, yes.
Hold on, wait, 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 go back.
Go back.
Wow. You see in the camera there's a picture.
Oh, I see it. I see it in there.
Yeah.
Do you see the face, Aiden? Do you see the face?
Yeah. And the focus should be
Yeah. Wait. Oh, yeah.
I can see.
No, I don't want to do
Yeah.
You're falling.
I'm telling you, and you think somebody's climbing the wall.
Wow. Wow. You'll be like Spider-Man.
Mazingira ni mazuri, panapendeza. Sikufahamu papoje, kama unavyokumbuka nilikwambia sijui pako vipi.
Lakini tutaweza kushuhudia wenyewe kwa macho yetu, kwa sababu wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Sasa tujitazamie kwa macho yetu wenyewe. Yeah.
Hii ni moja ya sehemu ambazo tulikuwa tukidanganywa sana.
Good.
Mwanzo nilivyokuwa nikining'inia uliweza kufikiria pengine nilikuwa napanda ukuta, lakini ni sehemu ambayo imechorwa chini.
Very beautiful.
Kwa hivyo matukio yote yanafanyika ukiwa umelala hapo chini kama huyo kijana au huyo mtu unayemuona amelala hapo, alafu juu kuna kioo ambacho kinakuwa kinakuonyesha matukio yote ambayo unayafanya.
Yeah.
Kwa hivyo mtu anapokuwa akirekodi anakuwa anarekodi kwenye hicho kioo unachokiona hapo, lakini watazamaji wataona ni tukio ambalo linashangaza kweli kama ulivyokuwa umeniona mara ya kwanza.
Yeah. Okay. Okay. Go. Should I come up? Today I'm going to show you the lesson that I'm from Tanzania and I'm a person.
Sehemu nyingine ni hii ambayo mtu anaweza kahisi pengine ninaelea, lakini ukweli ni kwamba nimeweza kukaa kwenye hiki kioo, nusu ya mwili wangu upo nje na nusu nyingine nimeshikilia vyuma upande wa pili.
Face out there. To your left a bit.
Kwa hivyo anayeniona anaona kama vile naelea, lakini si kweli.
The next move before you take the carry on. So it was easier.
No, you are still good. This one will never compromise.
And then when it ends, then it locks.
This thing has failed.
Yeah, that's the idea. That's the idea.
No, it is easy.
Now continue. That's simple.
Now it is easy.
I will not help you with that now.
Now it's easy.
Yes. That's easy now.
Okay, move it out.
Well, is that the original starting position?
That is what I was trying to do, to bring all of them together.
Okay, now it is.
Please,
Anytime you bring this,
No, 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 no. You need to remember, you need to think of what you're doing.
Robert, think about the next move before you move it.
anytime you move these four and they're in one place, those ones will never move.
Yes.
The master is your, this is your volcano.
The master is
This one.
What are you doing?
Removing this one out.
Here?
You have to
No, I would leave this here. You don't want to. Don't touch that one.
That one is already sorted, so you play with the remaining. It's okay, it's okay.
No, no. The blue should follow itself.
I think that's
No, not this blue.
Wait, no, but this, I think it's this one. Like this, right? Yeah, you're safe. Look, you get the ladder. Hi.
Let's go.
I got it.
Go that way. Shift your master.
Like here?
And then bring this here. No, no, no. Yes, come in.
We are almost.
Think, guys, think. Think.
Pangilia hapa, upange vizuri mpaka wapate nafasi ya kuweza kutoa hii kete hapa, ikatokee pale. Hii kete yenye rangi nyekundu lazima ikatokee pale. Kwa hivyo inahitaji akili ya kufikiri sana.
Rule one, anytime you put blue three in the place, you cannot do anything. You can't get the two blues must be somewhere.
Oh, you're videoing?
Yeah. Hello, mambo vipi? Nilipanga kuonyesha kitu hicho tu kidogo, ni kidogo lakini natumai umefurahi. Siku nyingine ukija Nairobi usisahau kufika eneo hili, linaitwa Museum of Illusions. Mungu akubariki sana, nakupenda sana. Kwaheri.